Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kutoa shilingi milioni 50 kwa ajili ya kumaliza ujenzi wa msikiti wa Ijtimai ulioko Kidoti mkoa wa Kusini Unguja. Ametoa kauli hiyo mbele ya waumini wa dini ya Kiislamu wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi wa msikiti wa Ijtimai ambao bado haujakamilika. Amesema ataendeleza jitihada za waumini wa Kiislamu kwa kutafuta wafadhili mbalimbali ili kumaliza msikiti huo.
Mimi leo niko hapa, nimekuja kutoa kauli yangu kwenu kwamba nitakuungeni mkono kwa hali. Tumeelezwa hapa kwamba watakao tusaidia kwenye sakafu wameshapatikana, watakao tusaidia kwenye madirisha na milango wameshapatikana. Kwa hivyo kilichobaki, nichukue fursa hii vile vile nimshukuru Mwalimu Haruna kwa kuchangisha kwa niaba ya mawaziri wenzake. Nadhani kauli aliyotoa ni kwamba kila mmoja wao achangie milioni 1.5. Tunawashukuru, na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba nitamsaidia ili hizo zipatikane. Maana yeye amesema mawaziri anawaweza, lakini kuna makamu wa kwanza na wa pili wanahitaji kauli yangu, nitaifikisha. Lakini na mimi katika kuwaunga mkono basi wenzangu, nitamke kwamba mimi binafsi pamoja na kwamba nitatafuta wafadhili wengine waweze kutusaidia pale palipobaki, mimi mwenyewe nitachangia shilingi milioni 50. Ni matarajio yangu kwamba mwezi wa 10 hauko mbali. Kwa hivyo lazima tufanye haraka katika kuhakikisha tunatafuta watu mbalimbali na fedha kila upande, ili itapofika wakati wa jitimai basi tuwe tuna sehemu nzuri ya kufanya shughuli zetu.
Akitoa shukrani kwa taasisi inayoshughulikia msikiti, Rais Mwinyi amesema kwa hatua waliofikia wanahitaji pongezi na atahakikisha msikiti huo unamalizika pamoja na kuendeleza utamaduni wa Kiislamu.
Nitoe pongezi nyingi kwa taasisi hii kwa kutekeleza au kufanya ijtimai katika nchi yetu. Huu ni utamaduni wa Kiislamu. Maana Zanzibar isije ikatambulika kwa utamaduni wa kihistoria peke yake. Uislamu hapa Zanzibar una historia kubwa pia. Kwa hivyo kama walivyosema mashehe waliotangulia hapa kwamba ijtimai za Zanzibar huwa kubwa kuliko Afrika nzima, hilo ni jambo la kujivunia na tunapaswa sote kujitahidi kuendeleza utamaduni huo.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amesema ana wajibu wa kuendeleza msikiti huo kwa kuwashajihisha mawaziri wote katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuchangia shilingi milioni 1.5 kila mmoja.
Lakini kwa niaba yao mimi nachukua dhamana, kila waziri atakuwa tuko 16 katika serikali ya Dr. Hussein. Kwa hivyo kila waziri tuchukulia atachangia hizo hizo milioni 1.500. Tukijaliwa nitachukua dhamana na inshallah atachangia tukijaliwa. Na Mheshimiwa Rais nitakuja kuomba msaada na wewe nisaidie kuwahimiza himiza kidogo hawa.
Akitoa maelezo ya msikiti huo, kiongozi mkuu wa jumuiya ya Fi Sabilillah Tabligh Markaz Amir Al amesema ijtimai hiyo inatarajiwa kufanyika tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo itahudhuriwa na waumini wa Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali.
Na ijtimai hii itafanyika tarehe 22 ya mwezi wa 8. Mheshimiwa Katibu wa Mufti karibu, na ofisi ya Mufti kwa ufupi, Mheshimiwa Rais tunao karibu. Naam, mwezi wa 10, sorry, tarehe 22 mwezi wa 10. Na ofisi ya Mufti tunao karibu, Mheshimiwa Katibu Mufti wa Zanzibar, Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Abdullah Talib, Kamishna Wakfu na Mali ya Amana, hawa tunao karibu na tukapiga hatua hii.
Naye katibu wa Mufti wa Zanzibar Khalid Ali Mfaume Amesema msikiti huo umechangiwa na watu mbalimbali na Mwenyezi Mungu hulipa yule anayetoa sadaka bila ya kufanya ubahili katika mambo mema.
Eneo hili na historia ya msikiti huu ni kubwa sana. Wengi wamepita katika kuchangia mpaka tukafika hapa tulipo. Na jambo la kuchangia asili yake ni kwamba kila ukitoa Mwenyezi Mungu anakupa. Mtume anasema ma naqasa malul abdi min sadaqa, mali ya mja haipungui kwa kutoa sadaka, bali inazidi, bali inazidi, bali inazidi. Mara tatu karudia. Lakini akasema Mtume katika hadithi, kila ambaye mwenye kutoa katika watu wa namna saba watakaopata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, mtu ambaye ametoa sadaka naye atakuwemo hapo. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao.
Zaidi ya watu 5,000 wanatarajiwa kuingia na kufanya ibada katika msikiti huo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.